Tuliona kuna umuhimu wa kuitisha mkutano huu kati ya wizara na ninyi ili pamoja tuweze kujadili kwa pamoja majukumu tuliyo nayo na kujipanga kwa ajili ya kufikia malengo na matarajio ya serikali katika kuanzisha idara yetu hii mpya kabisa. Tunafahamu kwamba idara hii imeanzishwa ili kutatua changamoto za kimiundo zilizosababisha kutokuwa na uratibu mzuri wa masuala ya viwanda, biashara na uwekezaji, pamoja na kushindwa kuwatumia kikamilifu maafisa biashara wetu katika shughuli za kisekta. Ili kutatua changamoto hizo, serikali iliandaa muundo wa mgawanyo wa majukumu ya sekretarieti za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa wa tarehe 29 Januari 2022 ambao ulianzisha idara yetu ya viwanda, biashara na uwekezaji, na baadaye wizara yetu ya viwanda na biashara kwa kushirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI tulitoa mwongozo wa utekelezaji wa muundo mpya wa sekretarieti za mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa ikijumuisha uwepo wa idara ya viwanda, biashara na uwekezaji. Muundo huu uliopitishwa kwa mwaka 2022 na mwongozo uliotolewa umeainisha majukumu ya idara yetu ya viwanda, biashara na uwekezaji katika sekretarieti za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa katika kusimamia maendeleo ya viwanda, biashara na uwekezaji kupitia sera na mikakati mbalimbali inayosimamia sekta hizi hapa nchini. Tunafahamu sote tulioko hapa, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imedhamiria kuboresha na kuimarisha mazingira ya ufanyaji biashara nchini ili kuendana na azma ya mageuzi ya kiuchumi na viwanda kwa ajili ya kuleta maendeleo endelevu ya jamii kama ilivyoainishwa katika dira yetu ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2025. Katika kufanikisha dhamira hii na kuendana na mapinduzi ya nne ya viwanda, sehemu na idara zilizoanzishwa katika sekretarieti za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa zinatakiwa kuchochea ukuaji wa sekta ya viwanda, biashara na uwekezaji na kuboresha uratibu na usimamizi wa utekelezaji wa mipango, mikakati na programu mbalimbali za kisekta. Tusiendelee kufanya kazi zetu kwa mazoea. Sijasema msiende kufanya, endeleeni kufanya, lakini mtambue mmepewa majukumu sasa. Mazoea tuliyokuwa nayo sisi maafisa biashara kwenye halmashauri zetu, usipange kwenda kuua kiwanda cha mwekezaji yoyote. Sisi tuwe ni wawezeshaji, ndiyo kazi tuliyoaminiwa kwayo. Ndugu zangu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
BRELA,